Lakini Mheshimiwa Bilago pia ni mwenyekiti wa kanda ya magharibi wa mikoa ambayo ninatoka mimi, maana yake ni mwenyekiti wangu, lakini pia ni mjumbe wa kamati kuu wa chama. Kwa hiyo ni kiongozi mkubwa kwenye chama, ni kiongozi mkubwa kwenye mkoa wangu. Niseme tu kwa maana taarifa za kifo zimetustusha, lakini pia ningeomba sasa, kwa sababu mimi sio msemaji mkuu wa chama, kwamba sasa serikali iangalie maana ya kulinda maslahi ya wabunge. Mheshimiwa Bilago amekufa kwa maana ya magonjwa ni kitu cha kawaida, lakini bunge halikutake responsibility, kwa maana ya bunge halikuweza kumpa stahiki zake. Mgonjwa unapozidiwa, kwa maana ya mbunge, ukishindwa kutibiwa ndani ya hospitali ambazo ziko ndani ya Tanzania, maana yake kama kuna alternative, mbunge anaweza akasafirishwa kupelekwa nje ya nchi kwa maana ya India, na bunge linachukua majukumu yake yote kwa maana ya kumhudumia na kuendelea kuhudumia familia, kwa sababu unapokuwa unaumwa huwezi kuhudhuria bunge, kwa hiyo huwezi kupata posho na huwezi kupata, yani unakuwa hauna mtiririko wa kupata pesa. Kwa hiyo hili nalo lilikuwa ni tatizo, na nadhani baada ya kuzika tutarudi tutayasema ndani ya bunge, kwa sababu leo kama mbunge unatelekezwa ni jambo linaumiza sana. Labda tusubiri chama kitatoa tamko, na sisi kama wabunge tutaendelea kupiga kelele. Sasa kama mbunge maslahi yako yanamenywa kwa kiasi hiki, kwa mtu wa nje inakuwaje? Kwa hiyo ni jambo ambalo tutaliongea baada ya kumzika mwenzetu.
Alikuwa anatoa ushirikiano mkubwa sana kwa wabunge wote wa mkoa wa Kigoma, lakini alikuwa anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba anatufanya watu wa Kigoma tujitambue na kuutetea mkoa wa Kigoma na wananchi wa mkoa wa Kigoma kwa ujumla. Mimi nimemfahamu toka 2010. Tulikuwa tunafahamiana akiwa anafanya kazi chama cha walimu kama kiongozi kitaifa, na ni mtu ambaye alikuwa anajionyesha wazi kwamba ana nia ya kuifanya nchi isonge mbele, lakini alikuwa ni mtetezi mkubwa sana wa walimu, ni mtetezi mkubwa sana wa wafanyakazi. Kasuku Bilago nimemfahamu toka kipindi hicho, lakini tulikuwa naye karibu sana kwa sababu kama mnakumbuka vizuri, hii wilaya ya Kakonko imepatikana kutoka wilaya ya Kibondo ambako mimi ndio mbunge wake. Kwa hiyo tulikuwa tuko naye karibu kwa sababu hata zile asili za watu wa Kakonko na watu wa Kibondo ni hizo hizo, kwa sababu tumekuwa pamoja kwa miaka mingi sana.
Shangilia kwa sababu tu alikuwa na uwezo wa kujenga hoja akasimamia, lakini pia alikuwa ni mzalendo sana katika maslahi mapana ya taifa letu. Kwa hiyo sisi kama wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo tumepata pigo kubwa sana, lakini hata Bunge la Jamhuri ya Muungano limempoteza mmoja kati ya wabunge mahiri, wabunge wazalendo, wabunge waliokuwa na weledi na wabunge ambao walikuwa wakipenda maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo huu ni msiba mkubwa sana kwa taifa letu, na kifo chake kimekuwa cha ghafla sana, maana ameumwa siku mbili tatu tu tunakuja kusikia Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Lakini pia ametufundisha vitu vingi sana. Pamoja na mambo yote ya siasa ambazo sasa hivi zinaendelea, lakini alikuwa mcheshi na alikuwa akiongea na watu wa vyama vyote. Alikuwa akijaribu kutoa hoja zake bila kumwogopa mtu, lakini pia alikuwa anasimamia kwenye ile misingi aliyokuwa anaiamini. Kwa hiyo kwa sisi wabunge vijana tulikuwa tunajifunza sana kutoka kwake, na mimi ukizingatia alikuwa anakaa hapa na mimi niko pembeni yake, kwa hiyo nilikuwa najifunza mambo mengi zaidi kutokana na alichokuwa anakifanya. Lakini kitu kikubwa niwaombe tu Watanzania tuendelee kumwombea ndugu yetu apumzike mahali pema peponi. Amen.